Unajua kuna tabia yenye inakuanga hapa hivi Kenya yenye naonanga ni celebrities ama ni watu wenye wako na ma platforms ya kutaka kujiexplain. Na unafaa ujue that anyone mwenye anakubully ni mtu mwenye asha come up na story yake kwa kichwa, na hata uilete aje ama uilete aje, haezi taka kusikia hiyo story. Okay, wachani hiyo part yote si important. Sasa nimeona leo Adrian uboy wa Azziad amekuwa leo anaambia watu ati naweza taka sana kuexplainia lakini siko in a position to explain, like naweza taka bro mzee, kwanza big up mazee Adrian, but acha nikushow hawa watu wenye wanataka kuexplainia hizo vitu, wenye utawaexplainia hivi watainterpret hivi vingine. So the best thing ya kufanya ni kukosa kuinterpret hii kitu na kukosa kuelezea watu. Unajua sielewangi ati mtu anakuja kusema ati I want to clear the air. Clear the air, una clear the air ya nini? Na sisi huku online, ama si tuseme sisi watu wengi huku hivi online ni mabully. Like mtu tu amekaa kwa nyumba from the comfort of ile place yenye yako. Kama watu wengi wanakubully, unafungua profile ya mtu, unapata mtu sijui mambo yake iko aje, na mtu anakuja kukubully. For example, unapata wewe unakazana ku create content kama artist, mwingine amekazana ku create content yake haipenyi, unaingia kwa channel yake unapata mtu ako na YouTube link hapo kwa bio, but anakuja kuongea mbaya kwako. Una get Adrian, eh? Hawa watu wenye wanaongea mbaya si from a position of au kutaka, unanipata mzee, ni from a position of au kukua hivyo, ni from a position of au kujudge. Kama saa hizi Adrian, hata Azziad na kuomba ukikuja online usiexplainie mtu yeyote kitu because watu watakujudge tena. Na kama sisi Mtaani TV Kenya tutabambika juu tutapata kitu ya kuongelelea, but usiaddress kitu yoyote because hapa nje watu wamekuwa wanakupiga, mtu anakupiga anakupiga Azziad na mpaka yako na deni mahali. Mtu anakupiga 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 na mpaka akiona simu fulani haizi chukua mbele ya watu. Mtu anakupiga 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 Azziad, uko kwa iPhone, mtu anakupiga na simu ya M-Kopa. Una get? Like watu wako na shida na wewe ni watu wenye wako chini yako na ni watu wenye washaamua hata uexplainie nini, hata uwaambie aje. Juu saa kama for example Adrian kwa history ya Azziad alitokea wapi? Ati juu yeye ni mpoa tu wake. Sasa unapata watu wamechukua hate yote enye walikuwa ati wanapiga nayo Azziad, wanapelekea kijana mpole, kijana mwenye hata sionangi kama ako na noma na watu, ni watu tu mademu kwa wanamkomentianga vile ana smile kama Yesu, ati sijui vile wanamtaka ama nini, but achani hiyo part si important. Like ikikam kwa mambo ya kucreate safe space inafaa ianze na sisi. Na unafaa ujue aje Adrian that watu wengi wenye wako huku hivi nje, hata wenye wanatusiana, mtu anakutusi na ako kwa anonymous. Like huyo si mtu mwenye ako na courage ya kufungua kamera hivi na bonge. Like watu wengi wanakutusi ni watu wenye wana project zile insecurities zenye wako nazo kwao. Like kama mimi niko na kichwa bigi na mimi sina noma, nimefungua kamera yangu wase wanacheki kichwa yangu bigi. Kuna mtu mwingine amekaa mahali hata ako na kichwa bigi kuniliko, but juu kichwa yangu ni bigi, yeye ananiambia kichwa yangu ni bigi juu mimi niko na courage ya kuileta Big up Azziad. Msi address kitu yoyote. Ase watawapiga. Either mseme nini ama mseme nini, achieni hiyo story hapo.